Kidogo iko tofauti. Tofauti kwa sababu gani? Hii haisubiri miezi. Umenielewa? Naweza nikanunua saizi na baada ya saa zikapanda nikauza.
Okay.
Yeah.
Kwa unaweza ukawa huna sasa hivi lakini baada ya lisali moja tayari ukawa na pesa ya kutosha.
Una pesa ya kutosha.
Kigamboni hiyo maeneo ya Mji Mwema. Kitu ambacho kimenifuata huku ni kuhusiana na story ya bwana mmoja ambaye amefanikiwa kupitia biashara za mitandaoni ambazo kuna namna fulani hivi ukichezesha basi unaweka pesa alafu unapata pesa zaidi. Kwa hiyo huyu ni mmoja ya mshikaji ambaye amefanikiwa, lakini siri ambayo imejificha ndani yake, kuna mwamba mmoja ambaye anaitwa Mr. Shitcoin. Huyu ndio mtu ambaye alimfundisha. Kwa hiyo jamaa amejipata na mambo mengine yameendelea. Amefanya biashara na sasa hivi zimekuwa, alianza na biashara ndogo ambayo ilikuwa ni saluni, lakini sasa hivi anamiliki mpaka gari. So tumekuja kupiga story kuhusiana na maisha yake ambayo yanaendelea, ilikuwaje mpaka akafanikiwa na sasa hivi mambo yanaendaje. So stay tuned kupitia Manara TV. Mimi ni Jan G's man of the match, watoto dogo wananiita baba, ukipenda niite Badman Venga, taa ya mtaa. And of course mtaa umewaka, ndio maana tumekuja mpaka maeneo ya Kigamboni, Mji Mwema. Nyuma ya kamera ni Chuda. Kwa hiyo stay tuned, tutaenda kupiga naye story na utajua mengi sana. Don't go anywhere. So tumefika kama ambavyo unaiona saluni ni hii hapa. Sababu tumetoka Kigamboni kule Mji Mwema, ile ilikuwa ni saluni ya kwanza, lakini hii ni saluni ya pili. Na uzuri ni kwamba ametuleta mwenyewe, kwa hiyo yupo ndani ya gari, lakini kikubwa zaidi ni kwamba huku tutapiga naye story pia kuhusiana na story yake kwa ujumla, ilikuwaje mpaka akaingia huku na mafanikio pia ameyapataje, kwa sababu wengine wanaona kama miujiza haiwezekani, lakini ni kwamba kile unachotaka kufanya inawezekana. Hakikisha tu kwamba una focus na unafanya kile ambacho wewe unakipenda kwa ajili ya vitu vyako viende. Mshikaji ndio yupo kwenye gari, tunampokea kwa sababu yeye ndio ametuleta huku kwa ajili ya kupiga naye story na kujua ambayo yanaendelea. Yo brother, bado ufungulie tajiri, haiwezekani ukawa tajiri alafu mambo yakawa tofauti. Inakuwaje brother? Safi kama kawa. Mambo anasemaje?
Habari yako bwana?
Unyama.
Fresh kabisa.
Mambo yanaenda.
Fresh.
Una kitajiri kabisa.
Tunapambana.
Naomba tukaribishe ndani kwa ajili ya kujua nini ambacho kinaendelea.
Bwana, karibuni sana. Ndani ya Cool Touch Barber Shop.
Naam. Bwana, kama ambavyo nimekuambia mtazamaji wa Manara TV kwamba kuna watu ambao wanafanya kazi, lakini kuna namna fulani hizo kazi ukiziona katika mtazamo wa kawaida unaweza kuona kama hazina manufaa kwa sababu tu hujajaribu, lakini nimekuambia kwamba mwamba huyo hapa ambaye anafanya biashara ya cryptocurrency, lakini kikubwa zaidi ni kwamba unapofanya biashara kama hii inabidi upate mtu ambaye anakuhakikishia kwamba unapita njia nzuri, na mwamba alikutana na Mr. Shitcoin, na uzuri tushapata kusikia kuhusiana na yale ambayo pia mwamba huyu anafanya. Kwa hiyo kama ambavyo nimekuambia, tutapiga naye story kuhusiana na biashara kwa ujumla, toka alipoanza mpaka hapa alipofikia na mafanikio yote haya, kumiliki saluni, lakini mpaka kumiliki gari. Kwa vitu ni vingi sana na mambo yako vizuri. Brother, inakuwaje?
Fresh, mambo vipi?
Mambo yako vizuri?
Fresh kabisa.
Unaona kibosi kabisa.
Tunamshukuru Mungu.
Bwana, nikupe hongera tena.
Fresh mwanangu.
Mambo yanaenda.
Shwari kabisa.
Kwanza nikupe pole na maandamano hapo katikati. Najua wajomba hawajafika posta, hawajafika Kigamboni. Wangefika huenda mwingine angetokea angekurudisha nyuma. Kwa hiyo pole kwa wote na maisha mengine yanaendelea. Au una kitu cha kuongea kidogo?
Da, so poa mwanangu kuhusu maandamano hapo. Da. Roho ilikuwa mbali sana.
Okay.
Niliwaza mengi sana.
Okay.
Yeah.
Lakini tunamshukuru Mungu maisha yameendelea na vitu vingine vinaendelea. Sasa labda tuanzie hapa. Najua kuna namna ambavyo umeanza biashara, lakini kabla tujaanzia huko natamani kujua kwanza ulifahamu vipi hii biashara kupitia kwa Mr. Shitcoin? Ilikuwaje mpaka mkakutana na mkaanza vipi mpaka kuona kwamba hii biashara inabidi iwe hivi?
Da, kumbuka ni muda mrefu sana. Muda mrefu sana, ni miezi kadhaa imepita. Karibuni na karibia miezi 8 kitu kama hiki kama sikosei.
Okay.
Yeah. Sababu nakumbuka muda huo nilikuwa niko Mji Mwema pale tulipokutana pale. Tulipokutana pale kwenye ofisi yangu ndogo ile ambayo nimeanza nao na mtaji wa chini sana. Lakini ndoto yangu kubwa ilikuwa ni kupata simu ambayo ni kubwa ili niweze kuitumia kama biashara, ili niweze kuitumia fursa ya mtandao.
Okay. Okay.
Sio, umenielewa vizuri? Aha. Sasa katika hali ya kuperuzi peruzi kwenye Instagram vitu kama hivi, nikakutana na Mr. Shitcoin. Alikuwa maeneo ya makumbusho, kumbukumbu yangu inavyokuja. Alikuwa amewajaza madereva bodaboda hawa. Anagawa mafuta kwa wale vijana, kitu ambacho kwa umri wake jinsi nilivyomtizama haraka haraka nilihisi ni mtoto wa tajiri au mtoto wa kigogo fulani hivi, umenielewa eh? Anajaribu Yaani kutumia pesa ya baba anavyotaka. Sikujua kumbe naye ni mpambanaji kama mimi tu.
Okay.
Nikamsikiliza Mr. Shitcoin. Baadaye nikamfuatilia kwenye ukurasa wake ni wa Instagram kitu kama hicho. Nikafuatia baada nikagoogle nikampata, baada ya kupata akanipa maelekezo jinsi gani naweza nikampata, jinsi gani naweza nikacheza hizo coin hizo, sawa. Basi sikuwa na hela nyingi sana. Nilikuwa na hela kidogo sana. Unajua hii michezo nasema ni biashara kwa njia ya mtandao. Pia unajua kwenye biashara cha kwanza kabisa unaposema kwamba naingia kufanya biashara hii, sawa? Cha kwanza nitakufahamu kuna mambo haya mawili. Kuna kupata faida, kuna kupata hasara. Umenielewa vizuri?
Okay.
Lakini katika mchezo wa bwana Shitcoin nadhani hasara ni kidogo sana kuliko kile unachokuja ukipata. Lakini ukiwa bado unaanza inaweza kafikia ukalose hope. Sikufichi, nilianza na kitu kama 480,000 hivi. Ila nilikuwa sichezi yote. Naweka 200,000 naangalia ikipanda nauza. Ikishuka nasubiri mpaka ipande nauza. Sawa. Nilienda nikawa na feli na feli na feli, lakini mwisho wa siku kuja nikapiga hela.
Okay.
Yeah, ila ilinichukua takriban miezi 5. Miezi 5 na sijawahi kuchoka. Sio kwamba hela yangu inafia kwa, hapana. Nilikuwa nafanya hela yangu inarudi sipate faida, hela yangu inarudi sipate faida, lakini mwisho wa siku nikatengeneza hela kwa kweli.
Okay.
Yeah.
Ilikuwaje mpaka ikatokea kumwamini mkaanza kufanya biashara? Kwa sababu ni kijana mdogo kama ambavyo ulisema, ulikuwa unadhani mtoto wa tajiri, lakini baadaye ukaamua kutoa moyo wako na kusema kwamba ngoja nimwamini tuanze kufanya kazi.
Yaani jinsi nilivyoanza kumwamini jamaa Mr. Shitcoin ni baada ya kuwa nimemfollow kwenye ukurasa wake, na baada ya kuwa nimemfollow akanipa maelekezo yeye, kwa sababu namba yake ipo pale na majina yake ambayo ni make ingawa wengi wanaweza kukopi, baada unajua bongo tuna akili nyingi sana.
Okay.
Sawa, na matapeli ni wengi sana. Kwa hiyo mtu anaweza akatumia jina la Shitcoin, sawa, akakopi bado akawapiga watu pia. Sio, umeelewa? Watu wanapigwa. Na wanapigwa kwa sababu gani? Hawafuatilii na kujua mtu anatoa maelekezo gani, anawaelekeza vipi, wanachezaje. Sio, umeelewa? Sio, umeelewa vizuri hapo? Alafu na uhalisia wa majina yake yote kamili. Ana majina matatu. Michael Vedasti Masige. Ukihakiki usajili wa majina yale matatu, hapo ndo unaweza ukacheza kwa usahihi na utapata maelekezo zaidi kutoka kwake kwamba unachezaje, utapataje, utaweza kufanikiwaje.
Okay.
Lakini kumbuka kwamba unapocheza sio kwamba muda huu ukicheza tayari una win, hapana. Nakwambia mimi nimeenda miezi 5 inaenda kwenda 6.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo lazima ukomae kidogo na uwe mvumilivu.
Lazima ukomae na uwe mvumilivu. Uvumilivu lazima.
Okay.
Uvumilivu lazima. Kwa mfano kama hapa nimefungua ofisi, sawa? Sina wateja sasa hivi. Bado ni mpya hii. Tofauti na kwetu ipotoka kama movement kama ulivyoiona. Sawa? Ni kadogo lakini kana movement. Hiki ni kikubwa lakini movement. Kwa hiyo inahitaji nini? Na hapa kodi nalipa 2,400,000 kwa mwezi.
Posta hiyo.
Hii ni posta hii. Mtamakunganya hapa.
Noma sana.
Na hii ni 5 star hotel.
Okay.
Tiffany Hotel hapo. Sio, umeelewa?
Sawa, lakini sasa umesema kuhusiana na uvumilivu. Kuna vijana ambao tayari wamejiunga na hii biashara lakini wanaona kama mafanikio bado, kuna namna inabidi waongeze juhudi. Unashauri nini au una kipi cha kuambia ambao bado hawajafanikiwa lakini bado wanapata mafunzo?
Vijana ambao hawajafanikiwa lakini bado wanahitaji kujifunza, kikubwa ni kuendelea kujifunza zaidi. Unajua hili ni darasa. Kwa nataka ujifunze yani uzame ndipo. You know, if you want to know something, you have to go in deep.
Okay.
Unahitaji kuzama ndani zaidi. Ila ukipiga juu juu ndo ile inafika mahala unaruhusu kwamba da, mbona kama anapoteza kila siku. Sio, umeelewa vizuri hapo? Kwa hiyo unatakiwa udhame ndipo kujifunza zaidi. Na usichoke kucheza. Maana kujifunza ni kucheza. Kwa hiyo unapocheza hivi ikoje? Na uwe makini kweli, kwa sababu dola inapanda na kushuka ghafla. Unaweza kushangaa hapa tangu tumekaa kuzungumza hapa imeshuka. Lakini ndani ya dakika kadhaa imepanda, kwa inabidi uuze.
Okay.
Sio, umeelewa hapo? Lakini sasa ukidelay pale kwamba una mambo mengine au concentrate sana na issue ya shitcoin, unaweza ukahisi kwamba umeibiwa na ukafeli na ukalose hope.
Okay, sawa.
Yeah.
Watu wamesikia tunazungumzia kuhusiana na shitcoin, lakini kuna mtu ambaye anatamani kupata at least uelewa shitcoin ni nini?
Kitu gani shitcoin? Shitcoin ni kama biashara zingine ambazo ni za hisa. Kwa mfano, naweza nikanunua mpunga, sawa, gunia kwa shilingi 50,000. Lakini natarajia baada ya miezi kadhaa itafika 90,000, laki nitauza. Sio, nielewa hapo. Ila kabla haijapanda hapa nitasikilizia kwanza. Lakini kidogo iko tofauti. Tofauti kwa sababu gani? Hii haisubiri miezi. Umenielewa? Haisubiri miezi. Naweza nikanunua saizi na baada ya saa zikapanda nikauza.
Okay.
Yeah.
Kwa unaweza ukawa huna sasa hivi lakini baada ya lisali moja tayari ukawa na pesa ya kutosha.
Ana pesa ya kutosha. Kwa ni biashara ambayo ina hisa kama biashara zingine kabisa. Wao watu wasiogope kucheza.
Okay.
Yeah, wamfuatilie Mr. Shitcoin, maelekezo zaidi watayapata.
Sawa. Kuna vijana pia ambao wapo mtaani wanatamani kujifunza. Una kitu gani pia cha kuambia wale ambao hawajaanza kabisa na wanatamani kwenda kujifunza kwake?
Ambao hawajaanza kabisa na wanatamani kabisa kujifunza kupitia kwake. Kikubwa cha kwanza ni kuwa na simu kubwa.
Okay.
Yeah, kuwa na simu kubwa ambayo ni nzuri. Kumfuatilia Mr. Shitcoin. Anatamani kujifunza na hana simu kubwa kidogo itakuwa ni ngumu.
No.
Ndio maana hata mwanzo nimekwambia mimi nilitamani kupata simu ambayo ili niweze kuingia wapi.
Ni no.
Siwezi kuwa na simu ndogo nikaingia wapi. Kwa cha kwanza nilikuwa na nini?
Pata simu nzuri.
Simu nzuri ambayo ni kubwa, ambayo inaweza uwezo wa internet tu.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo wanaweza wakafuatilia, wakajifunza, wakafanikiwa pia.
Sawa. Labda tuambie kwa sasa hivi umetoa ushuhuda wa biashara, saluni mbili, umemiliki gari na huenda kuna vitu vingine huko. Labda tuambie mafanikio yako yametokana na shitcoin tu au kuna vipato vingine ambavyo unavitegemea?
Hapana, ni shitcoin peke yake. Nitadanganya nikisema kwamba kuna vingine, sababu nimehaswa mpaka sasa hivi na umri wa miaka 40.
Ah.
Nimekuja kutoboa mwaka huu.
Okay.
Hii kama nilivyokuambia ni mpya. Hii haina hata miezi miwili tangu nimefungua hapa. Miaka 40. Lakini nimekuja kupewa akili na mtoto mdogo miaka 18, sijui 20 ile. Maana ni bwana mdogo Mr. Shitcoin.
Okay.
Yeah, ni mdogo sana.
Bwana, je, kweli ukifikiria kwamba kuanzia mwaka unazaliwa mpaka 39 ni kwamba ulikuwa unapambana tu bado hujajipata. Lakini kwenye kufika miaka 40 umekuja umepata deal na maisha yanaendelea.
Yeah, afu na bwana mtoto mdogo sana.
Okay.
Yeah, kiasi kwamba kwa kumtizama haraka haraka alafu na kumwamini haraka haraka bila kuzama ndipo kujifunza kupitia ukurasa wake, uwezo kuamini na uwezo kujua.
Okay.
Lakini ukizama ndipo kwenye ukurasa wake utamuelewa Mr. Shitcoin nini anafanya.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Kwa sababu yani yuko tofauti kidogo.
Okay.
Yeah.
Kuna vijana pia ambao wanaona kama huu ni utapeli, hizi biashara ambazo zinafanyika. Wewe kama mmoja wa watu ambao ulishajiunga na umeona mafanikio, wale ambao hawaamini katika hii biashara, una kipi pia cha kuambia?
Emzama ndipo kwanza kufuata, usikurupuke. Unajua vijana wengi wanafanyaje? Wanakurupuka baada ya ukuta pengine kama hivi nina gari na ofisi mbili, sawa. Kwa mtu anakurupuka tu kwamba niliona kwa anafanya bila kufanya research juu ya mtu yule aliyempa maelekezo yale kwamba Mr. Shitcoin yuko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, sawa. Utafuata mfumo mpaka kufikia mfumo fulani wa kuini. Kwa inatakiwa adhame ndipo kufanya research, akishajiridhisha sasa, sawa, aweke pesa.
Okay.
Yeah.
Umesema changamoto ya kupanda na kushuka kwa hisa. Kuna changamoto nyingi, labda tofauti na hiyo, unaweza pia ukatuambia moja ya changamoto ambazo huwa zinapatikana kutokana na hii kazi ambayo mnaifanya.
Changamoto zingine zaidi ya kupanda na kushuka, sidhani kama kuna changamoto kubwa zaidi ya hiyo tu kwamba kama nilivyokuambia mwanzo kwamba hii ni biashara kama biashara zingine. Unaweza ukamnunua ng'ombe mnadani, sawa, umemnunua 500,000, ukienda ukamrudisha kwa 500,000 hiyo hiyo, sawa. Lakini kidogo ndio kuna tofauti kidogo kwamba huku hela haipotei kabisa, ila utarudisha pengine bila faida kwa sababu umewahi kuuza. Lakini pia inaweza kabla haijapanda dola ile, sawa, si haijapanda bado, ukaiacha tu. Mfano hai nimekutolea kwamba unaweza kununua magunia ya mpunga kwa 50,000, ukatarajia baada ya mwezi wa 10 atapanda, au ikafika mwezi wa 10 hajapanda, akawa ngoja nivute muda kidogo hapa, ukafika 11 huko akapanda ukauza. Kwa hata hii iko hivyo.
Okay.
Yeah, kikubwa ni ule uvumilivu. Tunarudi pale kwenye pointi ya msingi, uvumilivu na kuwa na imani kwamba nitapata.
Okay.
Yeah.
Mr. Shitcoin ameonekana kuyabadilisha maisha yako mpaka sasa hivi maisha yamekuwa mazuri, Kutokana na story ambayo umetupa, una kipi pia labda cha kumwambia kulingana na upambanaji wake, jinsi ambavyo pia anawasaidia watu na wanapata mafanikio kama wewe?
Kikubwa kwanza namwambia kwa Mungu. Yaani azidi maana ni kugundua vitu ambavyo havipo. Sasa kwa umri wake ina maana amegundua kitu ambacho kilikuwa hakipo kwenye akili za watu. Ina maana akakileta kwetu sasa, ambayo ni fursa sasa.
Okay.
Kwa mimi sina cha kumwambia isipokuwa nazidi kumwambia kwa Mungu kwamba amuongezee maarifa zaidi. Na maana kuna mengine atagundua zaidi ya haya ambayo atakuwa ni mafanikio kwa kizazi hadi kizazi. Ukizingatia bado ni mdogo pia. Yeah.
Jamii ambayo inakuzunguka kuna namna pia inaweza ikawa na kuchukulia tofauti. Mwanzoni mafanikio yalikuwa ya kawaida, ukaja ukajipata maisha yamekuwa mazuri. Wanakuchukuliaje? Muda mwingine wanaweza kahisi labda wewe ni Freemason kwamba ghafla tu hivyo mafanikio yanakuja alafu inakuwaje tena?
Hiyo kwanza ni kunye kichwa kwanza, manake nikiangalia nilikokuwa na mpaka sasa hapa nilipo, ni kweli wengi wanasema mara Freemason, kila mtu anaongea kwake, mara akaenda kwa mganga.
Okay.
Hiyo Freemason ndio iko mdomoni mwa watu, sababu ndo kitu ambacho kimewaathiri watu wengi. Mtu anapopata mafanikio ghafla alafu hajui kafanya fanyaje, alafu kibaya zaidi kwamba shughuli zangu anajua ni za saluni, alafu saluni yangu yenyewe ilikuwa sio kama hii sasa, kwamba inaweza nikanyoa kichwa shilingi 20,000 kunyoa hapa sasa hivi ujue. Kutoka kunyoa shilingi 2,000 bukubuku kule tulikokuwa kule, hapa ni 20,000 kichwa kunyoa.
Okay.
Yeah, yani ndevu hizo za kwako hizo.
Hapa nikitaka kuchonga tu nini 20 naondoka.
Hapo 20 naondoka.
Okay.
Yaani kigusa kichwa tu 20 naondoka. Ukigusa ndevu kidogo 10,000 imeenda. Na ukifanya huduma zingine shangaa ukaacha laki pale mezani.
Okay.
Ni swala la kawaida sana kabisa.
Okay.
Tumenielewa hapo. Kwa hiyo waliokuwa wengi wanahisi kama ni Freemason, lakini kumbe mimi nimejifunza. Nimejifunza. Kwa hiyo kubwa nachowahimiza vijana na jamii iliyonizunguka pamoja, wasifikiri, yani wasiwe na imani potofu. Sawa, si Freemason, sio mganga wala sio nini, sawa. Ni hali ya kujifunza tu, ni vitu ambavyo viko wazi mtandaoni. Kwa hiyo ni kujifunza, unajua kisha unafanya. Kikubwa kujifunza tu yani.
Okay.
Yeah, hakuna mafanikio pasipo kujifunza. Na hakuna mafanikio yanakuja kama ndoto tu, kama talala nikiamka nimeota basi tayari nimepata. Ni uongo. Kikubwa ni kujifunza kupitia mitandao, simu hizi.
Okay.
Yeah, mimi nimejifunza. Wengi simu nyingi wanatumia kuchati, kutukanana. Sawa. Yaani kufanya vitu vya ajabu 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 kwenye mtandao. Lakini kumbe mitandao hii ukitumia katika mazingira mazuri kwa ajili ya kujifunza kwa manufaa yako baadaye, unafikia level kama hii. Kwa kikubwa ninachokisisitiza kwa vijana wenzangu, hata watu wazima wengine walionizidi wapo mtandaoni, kwa wajifunze.
Okay.
Mafanikio hayana umri. Na miaka 40 kama nilivyokuambia. Na yule Mr. Shitcoin ni miaka 10 na. Ni kadogo yani. Naweza nikasema hivyo.
Okay. Bwana, ile ngoja niondoke nayo. Mafanikio hayana umri. Yes, mtazamaji wa Manara TV, by the way, nadhani utakuwa kuna kitu ambacho umejifunza, lakini ambacho nimeondoka nacho mimi leo kwa uhakika ni kwamba mafanikio hayana umri bwana. Unaweza ukawa na miaka 10 ukawa tajiri, ukawa na miaka 50 ukawa tajiri. Cha msingi ni kwamba tu uhakikishe unapambana. Kile ambacho nakiamini, hakikisha hakuna mtu ambaye anakukatisha tamaa. Pambana, weka focus, kisha maisha mengine yataendelea. Hii ni Manara TV, kama bado hujasubscribe, subscribe, lakini pia tufollow pale Instagram kama Manara TV underscore. Mimi ni Jan G's, man of the match, utoto dogo na niite baba, ukipenda niite Badman Venga, taya mtaani. Of course, nyuma ya kamera ni Chuda. See you until next time. Manara TV, speed and standard.